Lakini kuna mambo hayavumiliki, ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke sasa anavuka mpaka mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa waganga wa kienyeji, yeye ndo anaongoza huko, anaroga, anakwenda kwenye mizimu na mingineyo katika mambo ya shirki billah. Usikubali jambo hili, toa nasaha ziwe za mwanzo na ndio za mwisho, na arudi katika usawa. Mwanamke hataki kuswali khamsu salawat, hataki kabisa. Kile unavyomnasihi haelewi, na maneno atoa ya ujeuri, hana mpango wa kurudi katika njia ya sawa, kwa sababu kuacha kuswali katika kauli ya baadhi ya muhaqiqin ni ridda anil Islam, ni mtu kutoka katika Uislamu. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anazungumzia hukumu ya tariku swala, kwa mtu anayeacha swala, miongoni mwa madhara yanayojitokeza ni ndoa kuvunjika, kwa kuwa huyu amekufuru, amertadi. Mmoja katika ndoa imevunjika, hakuna kurithiana, hakuna kadha. Yale mambo yote ambayo hayawezi kufanyika baina ya Muislamu na kafiri yatatokea kwa sababu ya kutokuswali. Kwa hiyo hapo hakuna masala, wajua mke wangu mimi kila nikimwambia kuswali hataki, tangu lini? Mwaka sasa. Wewe dayuthi wewe, inavunjwa mipaka ya Allah na yeye waridhia. Au mwanamke hataki kujifunika na hijabu ya kisheria kabisa. Mimi bwana, wajua kuna joto, joto, mimi siwezi. Aya hii hapa, hadithi hii hapa, kwa uzuri na utaratibu na saa, hataki. Ya ayuha nabiyu qul liazwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna yu'rafna fala yu'dhain. Mwanamke hataki. Na mfano wa mambo kama hayo ambayo huvunjwa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo jambo litaharibika, sio lako tena, limetoka nje ya mipaka yako.